Huyu amekwisha huyu. Haya, mzee wangu, kwanza nataka nijue Waislamu peke yetu, Waislamu tu. Mashaallah, mashaallah. Haya, Wakristo wale wanampenda Yesu, alifilia dhambi zao. Brother John Salimia amevalia t-shirt ya purple. Wapi? Mchungaji yuko wapi? Njoo bwana mchungaji. Tena
Karibu, karibu,
Yuko wapi
unasikiza bwana.
karibu bana.
pasta? Pasta ndiye tuna
Njoo.
Karibu baba.
Wewe njoo utetee kondoo bwana.
Eh bana. Karibu sana pasta.
Tetea kondoo zako bwana, njoo. Brother John Salimia, wewe umevalia San Diego. Huyu brother, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwaje?
Wanyama hivyo.
Wanyama. Yeah. Asante. Ndio msalimu mwalimu wangu ule pale. Huyu mwalimu wangu mpe salamu.
salamu muhimu.
Sana.
Mchungaji anajishika tama kule.
Ebu mpe.
Karibu, karibu.
Brother umevaa picha ya Amerika. Lakini si mimi naona ni kama haujaenda kwa mama pima pima. Nauliza tu ndio nijue. Bwana Yesu anatukataza.
Yuko sawa, yuko sawa.
Uko sure?
Ni macho tu amechomwa na jua.
Mwalimu, hebu nisomee Luka 21:34 kwa tusije tukakosea. Luka 21:34.
Luka 21 34.
34.
21 34.
34.
Inasema hivi 21 34 nimefika.
Nini?
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi
Basi jiangalieni sana. Jambo la kwanza Yesu anatukataza na ulafi, na pia na ulevi.
na ulevi
Sasa mimi nahofia sana.
na masumbufu ya maisha. Maisha haya ni magumu ya Kenya.
Tulia.
Oh.
Tulia. Brother, njoo nisalimie, njoo. Kuja, kuja. Kuja nisalimie, kuja. Yesu amenituma kwako, wewe vipi namna gani wewe? Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwaje brother?
King Kaka.
King Kaka. Yule mgonjwa mgonjwa ama wewe uko salama wewe?
Niko BA.
Siku kwa hiyo umedandia eh?
Lazima.
Umedandia jina la mtu eh? Sila. Mpe huyo alafu nikusomea andiko moja. Moja moja 14 Malaki. Wewe unataka kudanganya watu hapa mimi naona.
King Kaka huyu amechapa kweli.
King Kaka keti hapo, nataka nikusomea andiko moja.
Karibu.
Wewe umejidai jina la mtu. Hebu soma Malaki 1:14.
Malaki 1:14. King Kaka.
Anaitwa King Kaka.
Malaki 1:14.
Inasemaje?
Mfalme Kaka.
Chap chapu.
Chapati. Inasema
Ya Mungu.
Malaki 1:14 nafika mwalimu.
1:14. Inasemaje?
Inasema hivi, lakini na alaaniwe
Na lakini na alaaniwe Mpe.
mtu mwenye kudanganya.
Brother, unataka laana?
Ya nini sasa?
Aha, ina maana wewe kama hutaki laana, jina lako ni nani?
Joseph Karanja.
Umeona eh? Wewe unacheza wewe. Takbira Islam. Raha si raha. Haya.
Wewe kwa ufupi ni King Kaka.
Ngoja kwanza. Haya, sawa. Mpe wewe maiki. Mzee wa mwalimu wangu, nataka tumrudishie mwalimu mzee wangu mara ya mwisho. Mpe.
Mzee Msabato.
Mzee, wewe umezungumzia juu ya miujiza kuanzia kitambo. Niambie, miujiza inakusaidia na nini?
Miujiza inanisaidia kutambua mtu wa kawaida na mtu ambaye ana nguvu.
Ehe. Mtu wa kawaida,
Mtu ambaye ana nguvu.
wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Yesu eh? Mpe huyo. 24:24 Mathayo.
24 24 Mathayo.
Ehe.
Asije akazimia andiko la nguvu hili.
Mimi sijui, atatuambia tu.
Inasema 24 24 Mathayo.
Nini? Nini?
Inasema hivi. Akajibu inasema kwa maana
Nini?
watatokea makristo wa uongo.
Mpe. Mzee, wewe ni Mkristo.
Yo.
Biblia inasema watatokea makristo wa Wewe ni Mkristo wa
Uongo. Wa ukweli.
Mzee, tuambie, wewe umesema ni Mkristo wa Uko na andiko wa Mkristo wa kweli?
Wa ukweli. Yo.
Yesu anasema atatokea makristo wa
Una wa uongo na mimi ni wa ukweli.
Nitolee andiko wewe ni Mkristo wa kweli.
Yesu alisema ukiniamini mimi utafanya.
Hata miujiza ile mimi nilifanya.
Ndio kwa sababu watatokea Makristo wa nini?
Ya ukweli.
Mpe huyo. Unacheza mzee. Endelea, maliza andiko.
Anasema ukimwamini Yesu anaweza fanya muujiza. Kuna kiwete yuko pale nataka aje ku.
Ngoja kwanza, huko tunaenda.
Haya.
Tunaenda huko.
Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Moja. Ehe. Ili hata walio mpe. Ina maana hata wachungaji wanaweza kuwa ni nini?
Wanaweza kuwa uongo.
Kama wewe ni mchungaji, na maana wewe ni nini?
Mimi si muongo.
56 Yeremia, mpe huyo. 56 Yeremia inasema nini?
Kitabu cha Yeremia 56, kitabu cha Yeremia 56.
Yeremia inasemaje?
Yeremia ni mchungaji.
Mchungaji huyo. Mchungaji.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu mpe mzee. Kuna andiko linasema, Mungu anasema watu wangu wamekuwa nini?
Waliopotea.
Wamekuwa nini?
Kondoo waliopotea.
Ehe, kanisani watu wanaitwa nani?
Kondoo.
Aha, mpe huyo.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Sana.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Nani? Mrudie tena. Wamefanyaje? Mpe. Ina maana kanisani wachungaji wamekufanyaje?
Hapo haina shida, kuna Wakristo wa uongo na wa ukweli.
Na kuna wachungaji pia wa nini?
Wa uongo ambao umepotea.
Ambao wamekufanyaje? Wamepoteza nani?
Umepoteza mwelekeo.
Takbir. Mpe huyo sasa. Ndio hiyo kwenda kwa wachungaji wakakupea maji ya shilingi 1000 na ameinunua shilingi 20. Mpe huyo sasa. Brother. Si mimi nimemwambia keti amekataa. Sasa muoga unasumbuana naye bwana. Mtu kama muoga.
Haya, mchungaji huyo.
Kanisa lilikuwa linajipimia, nishabomoa bwana. Wewe ukisema mchungaji muongo unafikiria ni rahisi. Ehe. Mpe sasa mchungaji kabisa. Hao wengine ni mimi najua hao wengine ni kondoo. Mimi na deal na wachungaji. Brother, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa David.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Iwe pia nawe.
Asante sana. Uko na swali la kutuuliza?
Wauliza mimi nikujibu. Unaona ukiuliza
Niulize.
kujibu.
Safi, wewe ni Mkristo?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu ni Mkristo.
Muona sasa. Wewe ni Mkristo kwa nini?
Sipindi Mkristo.
Ehe, kwa nini? Sikiza, ukiniuliza mimi ni Muislamu kwa nini, nitakwambia mimi ni Muislamu kwa nini. Kwa mfano, ukiniuliza Hamza, wewe ni Muislamu kwa nini? Na kutolea Qur'ani sura ya 5 aya ya 3. Sikiza.
Sura ya 5 aya 3.
Anzia hapo kwa leo makafiri wamekata tamaa. Hapo hapo tu kwa leo kuna leo mbili, kuna leo la kwanza na la pili. 5:3 Qur'ani.
5:3. Inasema hivi: leo nimekukamilisheni dini yenu.
Nini? Rudia juu hapo. Leo kuna kitu hapo juu.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu.
Ehe. Yaani leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu. Ehe.
Basi msiogope,
Basi msiogope, tumuogope Allah.
bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilisheni dini yenu
Mungu anatuambia leo amekamilisha dini yetu, yeye akatimiza neema yetu, na ametupendelea tu, ametupendelea tu, ametupendelea nini?
na kutimizia neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu. Uislamu uwe dini yenu.
Ufanyeje? Mpe. Brother, mimi ni Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipendelea niwe nini? Hiyo mic inafanya hiyo, inafanya tena, inatumia umeme. Hii ndio inatumia betri. Songea kwa mic. Nasema hivi, leo mimi ni Muislamu kwa sababu Mungu ametaka niwe nini?
Muislamu.
Wewe ni Mkristo kwa sababu gani?
Kwa sababu Yesu ndiye ameniokoa. Yesu alituma mwana Yesu Kristo ni kwa ajili yangu ili akaweze kuokoa mwanadamu.
Amekuokoa. Toa na subiri kwanza.
Wewe ukiwa ndani mwake ukiwa mwanadamu.
Wachana na kuokoka, huko tutafika na bado utakimbia. Na kuuliza hivi, kwa nini wewe ni Mkristo?
Nimekuambia mimi ni Mkristo sababu nimeokoka ndani mwa Yesu. Yesu alikufa ni kwa ajili ya kuniokoa mimi.
Yesu alikufa kwa sababu ya kukuokoa wewe.
Kwa ajili ya dhambi.
Uko na andiko hilo?
Yeah?
Uko na andiko la kusema Yesu alifilia dhambi zako wewe?
Andiko la Biblia ingawa kitabu ndio nimepotea.
Eh?
Andiko iko inasema but kitabu ndio imenichanganya labda.
Kwa nini imepotea? Unaona?
Soma John 3:16.
Simuona sasa hapa ndio ushabiki unaishiaga.
Yohana.
Ukiona watu wanaongea usiku wanachomeka chomeka maneno, huwezi.
Soma Yohana
Sasa hapo umeketi maneno yamepotea, maandiko yamepotea.
3:16.
3:16 Yohana, he?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nini? Hata ili asifanyeje? Bali wa milele mpe. Aha. Hiyo andiko imesema nini sasa?
Si Yesu ili Biblia imesemaje?
Na
Takbir.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Nini? Hata ili asifanyeje? Bali mpe. Ehe.
Ati Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee ili kila mmoja muaminie asipotee.
Ehe. Ehe. Bali 3:16 umesemaje?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee ili kila mmoja muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Hata ili huyo nani anazungumza hapo?
Si yeah?
Wewe.
Mungu alimtuma, si Mungu ndiye anaongea?
Nani anazungumza hapo?
Mungu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata. Nani huyo anazungumza?
Si Mungu alimtoa mwanao pekee
Ni Mungu eh? Asante. Huyo mwana ndio nani?
Yesu Kristo.
Ametajwa hapo?
Sasa sisi tunajua ni Yesu Kristo.
Aha, uko na andiko Yesu ni mwana wa Mungu?
Sasa nathibitisha
Hauna? Kwa maana hiyo unashuhudia nini? Unashuhudia watu nini?
si Yesu ni mwana wa Mungu.
Unadanganya watu kwamba Yesu ni mwana wa nani? Na pale ukiwa hapo ulikuwa unapiga kelele, brother, elewa hivi, sisi hatukatai imani yako, ila sisi Qur'ani inatuambia katika sura ya 18 aya ya 4, sikia vile inavyosema.
Unajua Yesu hakuzaliwa na mwanadamu, bali alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Yesu hakuzaliwa na mwanadamu.
Yaani Maria alipata mimba kwa Roho Mtakatifu, si ya mwanadamu.
Maria ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Ni mwanadamu
Mwanadamu alipata mimba, sawa?
kwa miujiza ya Mungu
Subiri, subiri. Mwanadamu alipata mimba. Mimba ya nani?
ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu, ili azae nini?
Mwana
Sasa sikiza andiko 25:4 kitabu cha Ayubu. 25:4 kitabu cha Ayubu.
25:4 Ayubu 25:4 Ayubu.
Unajua kuna maandiko hamsomewi kanisani, mkisomewa kanisani hamtachangisha, hamtatoa mchango. Ayubu 25:4. Alafu amekuja alikuwa anaongea mengi ndugu yangu, sasa amekwama, anaanza kuuliza nini? Wapi? Wewe unacheza brother, sikupenda kwetu.
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Mpe Biblia Mungu anauliza, basi mtu anawezaje kuwa na haki mbele ya nani?
Za Mungu
Ehe, endelea.
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Mpe. Biblia inauliza, hawa anawezaje kuwa safi aliyezaliwa na nini?
mwanamke
Kwa maana hiyo Yesu alizaliwa na nini?
alizaliwa na mwanamke,
Biblia inasema yule ambaye amezaliwa na mwanamke hawezi kuwa nini?
sijawezi kuwa safi.
Kwa maana hiyo Yesu si nini?
Na Muhammad alizaliwa na nani?
Alizaliwa na mwanamke.
Sasa pia sasa kumaanisha yaani mwanadamu yote ulimwengu si safi. Ndio maana huwa tunaenda kanisani.
Muhammad, subiri. Tofauti ya sisi Waislamu tunasema Yesu si mwana wa Mungu.
Kwa sababu Muhammad vile vile si mwana wa Mungu, alikuwa ni mtume wa Mungu tu. Tumeelewana brother? Wewe ukitaka kujua kwamba Yesu, ukitaka kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, shauri yako, ni imani yako, lakini Biblia inasema hajazaliwa mtu aliye safi, aliyezaliwa na nini?
Mwanamke.
Kwa maana hiyo Yesu alizaliwa na mwanamke, ina maana si nini?
Si msafi.
Pingana na Biblia sasa. Uko na swali lingine? Uko na swali lingine?
Swali mimi nauliza.
Uliza.
Pia ni mnasema mnaamini Muhammad. Muhammad alizaliwa, baba ya Muhammad ni nani? Mama ya Muhammad ni nani?
Baba ya Muhammad anaitwa Abdallah, mama ya Muhammad anaitwa Amina. Ndani ya Qur'ani haikuwa storybook ya Muhammad kama vile Biblia ni storybook ya Yesu. Umenielewa vizuri? Qur'ani ni mwongozo unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anafunuliwa Muhammad, tena anaambiwa sema, lakini baba yake anaitwa Abdallah, mama yake alikuwa anaitwa Amina.
Si ndio sasa kumaanisha ni mwanadamu na baba Yesu ana baba.
Kwani
Yesu, Maria alipata mimba kwa Roho Mtakatifu.
Yesu si nini?
Hiyo ndio muujiza.
Subiri, wewe unasema Yesu si nini?
Yeah, Yesu ana baba. Ana baba.
Kama hana baba inamaanisha si nini?
Ana baba mwanadamu. Ni mwana wa Mungu sababu
Wewe unasema Yesu si nini? Si mwanadamu, sawa? Ndio maana hiyo. Yesu si nini? Si mwanadamu, sawa?
Yesu sababu hata Yesu alikufa, mwanadamu anakufanga na ziko. Yesu alizikwa kweli? Nani aliona kaburi ya Yesu?
Mimi nakuuliza hivi, Yesu ni mtu si mtu? Kwa mujibu wako.
Yesu ni mtu, kwa maana sisi tumesema tu, Mungu anasema aliumbwa.
Muhammad alikuwa mtu, mimi mtu, Yesu mtu, sawa? Tofauti yetu iko nini sasa?
Tofauti iko sababu huyo alizaliwa na mwanadamu na huyo alizaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa tofauti iko.
Yesu hakuzaliwa na mwanadamu.
Alizaliwa na mama but alipata Maria alipata mimba ya Roho Mtakatifu.
Huyo mama alikuwa nini? Karibu keti. Usimpe maiki mwalimu huyu, tunamalizana kisha huyu atenda mwalimu. Huyo mwanadamu, huyo Yesu alizaliwa na nini?
Yeah. Si alizaliwa na Maria.
Maria alikuwa nini?
Alikuwa mwanadamu.
Kwa maana hiyo kile kinazaliwa na mwanadamu kinakuwa nini?
Imelaaniwa.
Kile kimezaliwa na mwanadamu kinakuwa nini?
Si safi. Si safi.
Sikiza, wewe umezaliwa na mama yako, mama yako ni mwanadamu, sawa? Na wewe?
Si pia mimi ni mwanadamu.
Kwa maana hiyo Yesu alizaliwa na Mariamu, Mariamu alikuwa ni mwanadamu, Yesu akawa nini?
Si mwanadamu pia.
Sasa tofauti iko wapi? Mpe huyo, mpe. Naam, mwalimu, inshallah.
Habari gani brother?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Anitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Mimi naitwa Silas, namwamini Mungu.
Ndio.
Yes.
Nimeona ni kama uko na swali, uko na swali?
Nilitaka kujibu kusaidia ndugu yangu kidogo.
Oh, kwa hivyo wewe umekuja kama nini?
Msaidizi, msaidizi.
UN.
Msaidizi.
Okay. Sasa unataka kumsaidia lipi ambalo limemshinda huyu?
Kuna swali ameulizwa kama Yesu ni binadamu ama sio binadamu.
Oh, sasa wewe unamsaidia. Ehe, twende sasa.
Ningependa kufafanua zaidi hata pia yeye ajue ya kwamba tukienda katika Biblia Takatifu tukiona wakati Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu aliumba mtu wa kiume kutoka kwa mchanga, akacha akaumba mtu wa pili mwanamke kutoka kwa mwanaume.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo alipofika nafasi ya Yesu Kristo na akaumba mwanaume kutoka kwa mwanamke.
Hapo unaenda sambamba.
Safi.
Ndio.
Kwa hivyo
Bado hujapotea hapo. Already hapo mimi nimeshikana na wewe hivi. Twende.
mbona waniunga?
Ndio. Hapo nimekuunga. Hapo sijakuweka kando. Hapo hata mimi nakubaliana na wewe. Twende.
Niendelee kiasi.
Ndio.
Kwa hivyo katika hali alisema Mungu alimtuma mwanawe kuja kuokoa ulimwengu. Katika hali ya uumbaji wa kwanza, mwanadamu alipata mwanguko.
Ndio.
Alipopata mwanguko, na Mungu mwenyewe akafanya kitu inaitwa gafara ya kwanza.
Kafara.
Yes. Na kamchinja mwana kondoo.
Mungu akachinja.
Sikia. Angalia mimi, usiangalie nyuma tafadhali.
Ni mambo yako ni makubwa. Yaani unanieleza Mungu akafanya kafara, Mungu akachinja.
Tulia, tulia. Tulia, naomba utulie. Tulia kidogo.
Ana huyu ushindwe katika jina langu. Teremka chini.
Kwa hivyo mwanadamu alipopata mwanguko, wakati Mungu anakuja kutembelea ile Garden of Eden, anatembea.
Mungu anatembelea.
Ngoja. Oh, okay. Akaja akaona binadamu amejificha kwa sababu ya aibu fulani. Kwa hivyo alipomuuliza uko wapi, akasema nimejificha kwa sababu dhambi. Ngoja kidogo.
Kidogo.
Yes.
Mungu anamuuliza mwanadamu uko wapi?
Uko wapi?
Ina maana Mungu hajui mwanadamu ako wapi?
Eh?
Sijakuita. Wewe ndio unazungumza.
Ngoja. Tulia, tulia, wewe uko haraka bwana. Mbona utulii? Sawa.
Hapo nyuma nyamaza, wacha tuambiwe Mungu akiuliza binadamu ako wapi.
Kwa hivyo
Na kusikiza, wachana na hiyo nini soko ingine.
haya, sawa, wanisikiza? Akamuuliza Adamu uko wapi? Akamjibu niko uchi. Niko na aibu kwa sababu uchi, kwa sababu dhambi ilikuwa imetendeka.
Naona na mdomo kamera.
Wanipata?
Nakupata.
Kwa hivyo aliposema kuna uchi, yani sio uchi ule wa mnyama, lakini alikuwa ameondokewa na utukufu wa Bwana.
Ndio.
Wanipata? Kwa hivyo Mungu akaona ya kwamba sio vyema na akampata mwanakondoo na akamtoa ngozi na akamfunika ule uchi.
Swali
Wacha sio swali namalizia, wacha namalizia.
kidogo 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 tu.
Okay.
Unajua mara nyingi huu mkutano wetu tunapenda kama mtu ako na statement anapeleka pale police station. Askari wana utaalamu wa kuandika statement. Kujitetea unaenda kotini, pale kuna mawakili, majaji wanapenda kusikiliza vile mtu anajitetea sana. Habari kuna redio nyingi. Imani yangu niwache kule msikitini, yako uache kanisani. Hayo maneno uliyozungumza yako wapi kwa maandiko?
Nakuambia mahali, tulia kidogo unisikize, alafu nitakuelekeza kwa maandiko. Usinikate kati brother. Kwa hivyo Mungu nakamfunga binadamu na akachukua ile damu ambayo ilitoka kwa mwanakondoo ikafunika sura ya Bwana na binadamu, na Mungu akaenda zake. Kwa hivyo, kwa sababu binadamu ni kiumbe ambacho kinatamana kuliko viumbe vyote mbinguni, Mungu akafika mahali akaona nitamrudia aje huyu binadamu kwa njia gani? Ndio akafika wakati akajifunua mwenyewe kupitia kwa mtu ama kwa njia ya mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Sasa hiyo ndio nataka maandiko.
Tulia na kupea kitabu. Na haikuwa kitu ya kwamba anajifunua mwenyewe.
Asante kwa ya serikali, tunapoteza wakati.
Tulia, sawa.
Andiko tusome.
Utapewa, tulia. Wacha kukatakata kotini wanasikiza ndio wakuulize una swali.
Time unaongea kitabu kizima hicho una.
Sawa sawa brother. Pole pole, usiogope. Hii kisa ya Mungu tu, hakuna mtu anakufukuza. Kwa hivyo Mungu akajifunua mara ya pili kwa kuzaliwa kama mwana kuja kumwokoa tena binadamu
Mungu amezaliwa kama mwana.
kama mwana.
Na ninapenda unisikize, uwe mtulivu kidogo.
Sikiliza, mimi kile kinanishinda, chukua maiki msomaji.
Sawa?
Tunapoteza time.
Namalizia tu dakika moja.
Anazungumza hana hata andiko moja. Chukua maiki. Wewe peana maiki. Time imeisha, alafu wewe unapeana statement. Tunapenda maandiko. Kwanza statement yako ilianza vizuri, wakati nimekupa nafasi umepoteza kila kitu. Wewe mwenyewe unatuambia sijui Mungu aliwatembelea Adam akamuuliza uko wapi? It doesn't make sense. Haingii akilini. Mungu anatembelea Adam alafu anamuuliza uko wapi? Atamuulizaje uko ati kwa sababu Adam alikuwa amejificha. 15:34 wa Korintho wa kwanza.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Alafu ati Mungu akazaliwa kama mtoto mara ya pili. What is this? Soma andiko Wakorintho wa kwanza 15:34.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Tunaambiwa tutumie akili. Hii akili ndugu yangu ni muhimu sana. Allah ametufanya kuwa yani leo wanadamu tumekuwa bora kuliko viumbe vyote kwa sababu ya akili. Bila akili wewe haui sawa. Akili ndiyo kiungo muhimu ya kumfahamu Mungu. Ana ashasema kwamba tutumie akili kama ipasavyo. Tena anatuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan subhana faqina adhaban nar. Yani watu wenye akili hufikiria mbingu la ardhi, mbingu, umbo la mbingu, wakajua kwamba kwa sababu wako na akili kwamba Mungu hakuziumba hizi bure. Akili inakutambulisha Mungu. Ukiwa hujui Mungu huna akili. Rudi, maliza andiko, rudia andiko, malize.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Unasikia? Akili ni kiungo muhimu sana ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Sikusema hana akili, lakini tumeambiwa tutumie akili kwa sababu watu hawamjui Mungu. Hivi unaweza kusema anasema Mungu amezaliwa, yaani uende maternity usikie katoto inge, ukiulizwa nani amezaliwa unasema Mungu. Does it make sense? Mungu kuzaliwa? Ndio nimesema wewe unazungumza, ukiitishwa ushahidi huna, wataka uachwe uendelee kuongea. Ukiendelea kuongea utatukufu, yani hapa tutapata gharika. Haya maneno yako ni mazito. Mungu anaweza kukasirika akatutupia mawe ya moto hapa, unakufuru. Hebu patie huyu.
Unauliza swali kama unaona uko nalo unajibiwa.
Kama ni swali uulize. Ndugu yangu, jambo.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Oliver.
Oliver.
Ndio.
Oliver Muislamu. Mbona hapo ume
Nasema hapa mimi natumia akili sasa. Si yuko kwa Uislamu ama Ukristo.
Aha.
Nataka kuuliza swali.
Ndio.
Je, hii dini ilianzishwa na Mungu ama ilianzishwa na mwanadamu?
Swali nzuri. Dini gani?
Dini zote tu, ya Kikristo au ya Kiislamu.
Oh, tuangalie zote. Uislamu ulianzishwa na nani na Ukristo ulianzishwa na nani? Sawa?
Ndio.
Haya, naanza na Uislamu. Msemaji, tuangalie mwanzilishi wa Uislamu, sawa?
Mwalimu, kabisa.
Twende Aliyamu 5:3.
5:3 Qur'ani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
5:3 inasema hivi:
Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema,
leo nimekukamilishieni dini yenu
leo nimekukamilishieni dini yenu
na kutimizieni neema yangu
na nimewatimizia neema yangu nini?
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Anaweza kusema huyo hajajua ni nani. Hebu twende 238 ndio tumuweke sawa, tutakapotoka hapo tuwe tumetoka.
238.
Ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe. Kumbe Uislamu tulipambwa na Uislamu na nani?
Haya maneno yameongelewa.
Hiyo ni Qur'ani.
Inasema aliyetupamba na Uislamu ni nani? Kwa mujibu wa Qur'ani.
Lakini sijaona uthibitisho mahali penye Mungu amesema. Ni maneno tu ameandika.
Ndugu yangu, kwani uko na jibu yako? Hiyo kitabu cha Qur'ani kwa imani yetu ni maneno ya nani? Unajua wewe umeuliza, ulikuwa hujui, alafu unapiga nini?
Sawa. Ndio. Sawa, nimekubaliana nawe.
Sasa wewe tuambie, kama unakataa haya maneno, aliyeanzisha Uislamu nani? Tupatie wewe.
Mimi nimeuliza swali
Bas, kama umeuliza swali ukubali nini? 30 30 na kuongeza nyingine. Wacha sasa hao. Sasa hii inaingia deep na kufanya wewe na mchungaji mlikuwa Waislamu mkaasi. 30 30 hiyo hapo.
30:30 Qur'ani inasema hivi:
Ndio. Hiyo inaitwa deep.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Ndio. Uelekeze uso wako, usikimbie kimbie ovyo ovyo. Allah anakuambia angalia dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Watu wameubiwa katika umbile ya hiyo dini iliyo sawa sawa,
yaani dini hii ya Kiislamu
yaani dini hii ya Kiislamu
inayofikiana barabara na umbo la binadamu.
na nani? Mpe maiki hapa sasa, kazi ipo. Mungu anasema amemuumba mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani, na wala sitaki uamini, lakini nataka tukubaliane. Kwa mujibu wa Qur'ani ameumba mwanadamu katika umbile
la Kiislamu.
la Kiislamu. Unaweza sema huyu Mungu ni mwongo. Sasa mimi nataka nithibitishe leo, nitathibitisha na wewe kwamba wewe mwenyewe umeumbwa katika umbile ya Kiislamu. Inua mkono wako namna hii, akatizama mkono wako, huo ni mkono wa kulia, si ndio? Unaona nambari hapo? Kuna namba yoyote unasoma hapo? Angalia kwanza, wewe ndio unasema hapo, wewe usimueleze kwanza. Unaona namba yoyote hapo? Kuna maandishi yoyote kwa mkono?
Hamna.
Hakuna kitu kwa mkono
Naona laini lakini sioni maandishi.
hapa. Kuna, unaona kuna mshoro kwa mkono?
Yaona.
Au kuna mshoro uko kwa mkono? Hakuna mshoro unaonekana kwa mkono?
Iko malaini.
Hauwezi jua, utabaki kusema ni malaini. Lakini haya malaini ni maandishi. Ndio nakuweka sawa sasa. Sasa wewe hauwezi jua kwa sababu haujui hii lugha. Sasa nakupeleka kwa msomaji hapo, lugha anaielewa. Hebu muoneshe hayo maandishi yanasema nini, muoneshe hapo, muoneshe kwanza sura yenyewe kwa Kiarabu pale, alafu aangalie mkono wake, aangalie hiyo nambari kama inafanana na nambari iko pale.
Ngoja kidogo tu,
Wewe tuna Suratul Kahf sura ya 18.
sura ya 18 18 18 18 18.
Suratul Kahf. Ndio.
Ndio hii hapa, inaitwa Suratul Kahf, maandishi ya Kiarabu ndio hii hapa, nambari ndio hii.
Ndio. Nambari. Hebu angalia mkono kama inafanana hivyo. Hebu inua mkono wako uangalie kama inafanana na hiyo namba. Ameangalia vizuri. Mpe. Inafanana na hiyo namba. Anacheka. Inafanana na hiyo namba.
Hapo umenicheza bwana.
Sijakucheza. This is a fact. Hata sijafafanua bado.
Ushahidi
Nimeonyesha tu namba.
hapo
Sijafafanua. Sasa wacha niweke sawa. Hiyo namba unaona ni kama moja na hii ingine ni 8, inakuwa 18 mkono wa kuume. Mkono wa kushoto unaona 8 imeinama chini hivi.
ndugu yangu.
Subiri kwanza, subiri nimalize. Na upande mwingine moja inakuwa 81. 81 ukiongoza 18 zinakuwa 99. Mwenyezi Mungu anasifiwa ndani ya Qur'ani, na katika sifa za Mwenyezi Mungu ako na sifa 99. Ukiangalia vidole vyako, angalia viganja vya vidole, kila kidole imegawanywa mara ngapi?
Mara tatu. Vidole vyote vya mikono inakuwa una vigawanyo vingapi? Na vyote vya mikono, mkono moja 15, mwingine 15, ukiunganisha inakuwa ngapi? Qurani iko na juzuu ama iko na vigawanyo moja moja mpaka 30. Mwanadamu ameumbwa katika umbile la dini ya Uislamu. Katika moyo wa mtoto anapozaliwa, mtoto mdogo, huwa kuna maandishi yanasomeka. Waligundua mpaka wamefanya wanasayansi utafiti, maneno ni la ilaha illallah. Ukiwa mkonde kama mimi hapa, ukikuja kwa bavu, nilikuwa na kibonge lakini sasa hivi nimekuwa mkonde, inaitwa Slim Possible. Alhamdulillah, niko na afya zangu. Ukiangalia ubavu hapa, uchukue karatasi ya white iko na wino, ubadike hapa kwa ubavu ukiwa hauna nguo, ukitoa itasoma shahada, inasoma la ilaha illallah. Kila mwanadamu ameumbwa katika umbile la dini ya Uislamu, ukubali ukatae. Allah ndiye ametuchagulia Uislamu kuwa dini na ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Aliyeanzilisha Ukristo nani? Mpe. Uliuliza swali sijamaliza, yaani nakupatia jibu kwa muhtasari. Aliyeanzisha Ukristo nani? Chukua Imprimato 11:25 wa Korintho wa kwanza.
11 25 wa Korintho ni wa kwanza.
Ndio. Alafu hapo unapouliza hapo utapiga kelele, lakini bado sisi tulikuwa Wakristo. Mimi nimekuwa Mkristo miaka mingi, nimekuwa nikifanya ibada kanisani, so hakuna kitu naweza nieleza ya Ukristo. Nimetembea makanisa mbalimbali, mwisho nilimalizia ile ya Israeli Mokorino kule Mount Kenya. Wale Wakikuyu wa Israeli wanavaa kilemba ya white imeandikwa Israeli. Alafu kuna ndugu zetu Waluhya nao Elijah Mosabwa wanavaaga kilemba imeandikwa Israeli. Lakini wale Wakikuyu ni wa Israeli, hao Waluhya ni wa Israeli, na wote pasipoti yao hawana, kitambulisho inasoma Kenya. Anaitwa Wafula kutoka Bungoma, anaitwa Kamau kutoka Nyeri. Alafu kuna naye Mjaka mashemeji nao pande nyingine. Kuna ile inaitwa Legio Maria, wanaenda Israel osedojo, Israel osedo, dala dala wadala Yesu dala wa haleluya. Yes. Bendera inazungushwa namna hii na yule ambaye anaongoza ile kitu, nao wanajiitaga Israeli. Shaga, usishangae ukienda Kibira kwa kina Hamza hapa, kuna Kibira laini 7 pale kwa roundabout, utakuta Mokorino anapita na yake Joshua Kiruga makita niye na nyumba ya kwao, wanakutanaga senta moja, anaingia kwa hiyo barabara chupu. Wakati anaingia hiyo chupu, naye Mluya yuko pande hii, tuele tuele mulanga mana tuele tuele Nyasaye abalinde, anaingia na hapo chupu. Wote ni Waisraeli na hata salamu hawasalimiani. Huyo anaenda kona hii, mwingine kona hii. Mjaluo naye Muisraeli, Israeli osedojo Israeli, naye anaingia pande hii. Wote Waisraeli na hata salamu hakuna. Wanapitanaga, huyu anaenda huku na mwingine anaenda na huku na mwingine anaenda hivi. Uislamu ni dini bana. Uislamu haina cha Mjaluo wala Mluya wala Mkikuyu wala Mkisii. Waislamu wote ni ndugu. Haina. Sio ati leo umefika hapa ati hutaki kwenda msikiti ile, ati wewe ni wa msikiti ile ingine. Hakuna kitu kama hiyo. Misikiti yote ni ya Allah. Maliza andiko.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso.
Kisha Barnaba akaondoka akaenda Tarso.
Inasema kumtafuta Sauli.
Paulo ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
Paulo na Barnaba walikusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
wakafundisha watu wengi na wanafunzi
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
wapi? Mpe. Kumbe Wakristo wanaanzia wapi? Turkey.
Baada ya kufundishwa na Barnaba na nani? Wakati Yesu hakuna watu wanaitwa Wakristo, wala mpako wao hawakukuwa, wala hakukuwa na kanisa. Kanisa ya kwanza ni kanisa ya Katoliki, imejengwa kule Vatican ya Baba Mtakatifu Francis. Hiyo ndio kanisa ya kwanza duniani. Hawa wengine SDA hawa ni Maprotestanti, wanaitwa wale ni wale waasi wa Katoliki, waliasi kanisa ya Katoliki. Kanisa ya kwanza duniani ilikuwa ni Catholic. PCA, Orthodox, KAG zote ni maasi. SDA imeanzishwa na mzungu Marekani, na unaona vile anang'ang'ania baba hapa. Jamani, unafuata dini ya wazungu utaugua, wachana nayo. So kanisa ya kwanza ya Catholic, Ukristo unaanza Antiokia. Tena walioanzisha Ukristo sio Mungu, waliowaita Wakristo kina nani? Soma maelezo yake, wanazuoni wa Katoliki wanakueleza wao ndio vigogo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio, ndio,
Hilo ni jina la kupanga.
jina wa Kristo ni jina la kupanga. Yaani ni kama vile unaona wamama wamepanga maembe hapa, si unaona? Sasa sio mimi, ni Biblia inasema Ukristo ni kama hiyo mipango ya maembe, ni jina la kupanga. Teremka chini.
Inasema Kristo maana wa Kristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Aha. Ndio, hilo ni jina la kupanga
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia
waliotumia wapagani wa Antiokia
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Wapagani hao walifahamu neno wa Kristo kama jina la ukoo tu.
Ndio, ndio. Kumbe Ukristo ilikuwa ni jina kama la ukoo, sio la dini. So ukiulizwa wewe nani Mkristo, unajua wewe ni ukoo wa huko. Kumbe sio dini, ni ukoo. Naona ustadhi masaa yanatukataa. Kesho tuko hapa, leo tumeanza saa 9. Saa 8. Nakumbuka ameanza saa 8 na kitu Bwana Hamza hapa, jua likamchoma kweli kabisa. Kesho pia tutaanza mapema. Tuko hapa, ukiwa na maswali usione pengine tumekatiza muda, ndio umetupa kisogo, hata tumepita muda wa serikali, kwa sababu nchi yetu iko na sheria yake pia, na pia hapa kuna sheria lazima tuwafuate, security yetu hapa. So tunashukuru sana pia kwa security, bwana sub chief, kina OCS wote kwa hii fursa ya kuweza kufanya mkutano hapa. Kwa hivyo kwako ustadhi, kwa sababu ya kufunga mkutano. Huyu ndiye imamu wetu katika mji huu wa Kimilili, ndiye imamu wa jamii ya Mosque hapa.
Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marafiki zetu wa karibu wa Kikristo, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi. Mmekataa kunijibu. Marafiki zetu wa Kikristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi. Asante sana. Mkutano huu tumeanza siku hii ya leo na haibagui dini, haibagui imani. Tunaombeni kesho tuweze kufika mapema. Tunaanza hapa saa 8 kamili. Hata wale waliokuweko hapa na maswali zao hatujakata kuyajibu, lakini tutakomeka hapo kwa ajili ya muda alivyosema mhubiri mwenzangu. Tutakomeka hapo na tunatoa shukurani zetu za dhati kwa kila aliyeacha shughuli zake akaacha wakati wake na kuweza kutusikiza. Mungu awalinde kwa hiyo na wamiminie baraka. Kesho pia ni siku akituwezesha Maulana, tutakuwa hapa hapa. Panga maswali yako mazuri, yaweke sawa sawa, tuje hapa tusaidie na walimu. Na natoa matangazo makali kabisa. Mahali kama hapa anatakiwa imamu kama mimi, bishop kama mimi, father na wengineo na mapastors. Wale ambao ni wadogo wadogo pia si mbaya kutaka kujua, lakini tunataka endeni mletee viongozi. Call the leaders to come here and we discuss about the religions. Hatulazimishi mtu, hatupeleki mtu mbio, hatukulazimishi dini yetu, hatutangazi, hatukatazi imani ya mtu. Tunajaribu kufundishana ili maneno ya Mungu iweze kutuingia kwa njia ya uzuri. Shukurani za pili, napenda kushukuru waadhiri waliokuwa hapa.
Kwa bidii waliofanya kutufundisha, ni walimu wazuri waliobobea, Mungu awazidishie. Vile vile sitokwesha pia kutoa fadhila na kushukuru serikali kutoka kwa OCS na vile vile na machifu wetu, sub chief wote kwa kujalia mkutano kama huu kuweza kufanikishiwa, na pia Mungu awalinde. Mwisho nafunga kwa kuomba Mwenyezi Mungu, tunaomba ya Allah, tuomba tuzidi kutia nuru na baraka katika huu mji wetu wa Kimilili. Mwenyezi Mungu tuongozee nuru iingie katika imani yetu, na hawa waadhiri Mwenyezi Mungu endelea kuwalinda, wanene yaliyotoka moyoni ambao ni ya Mwenyezi Mungu. Na tunaomba mkutano kama huu ulete mafanikio mazuri na mwelekeo mazuri baina ya ummati hii ambayo ni ya wanadamu na Waislamu. Tujalie mkutano huu izidi kuleta upendo. Mara nyingi sisi kama Waislamu tumekuwa tukifanya maneno yetu ndani ya msikiti, lakini tumetoka nje. Mwenyezi Mungu kwa ajili yako kutangaza yafikie haya yaweze kuleta nuru. Mwenyezi Mungu tulinde na kila kibaya, tulinde na kila ambalo ni la shari, na utuongoze katika khairi na nuru zake. Vile vile wenzetu ambao si Waislamu waongoze, wako na biashara zao mbalimbali, wekee nuru katika biashara zao, na sisi wenyewe pia ambaye na shida yetu mbalimbali tufungulie njia zetu ya Rabbil Alamin. Twakuomba katika hii mji wa Kimilili, lete nuru wa Uislamu, tunyanyue Uislamu uwe juu, uenee dunia mzima ya Mwenyezi Mungu. Tuomba kwa ajili ya Allah, amin amin. Vile vile tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka hapo tunasema amin amin, na tunaufunga mkutano. Kwa wale ambao ni Waislamu tunawaambia ni wakati wa ibada ya swala, tukutaneni msikitini. Na vile vile kama mnavyojua hawa ni wageni Waislamu wako mkononi mwetu, tunafaa tuangalie hali zao. Mmeona pale generator inataka mafuta na mengineo. Kwa hivyo mwenye kheri yake ya kutaka kazi hii ipate kuendelea vizuri, ana chochote chake anaweza kutuachia ama atuletee msikitini ili kazi ipate kuendelea vizuri inshallah. Subhanaka wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khairan khairal jaza.